Kama wahenga walivyosema, elimu ni msingi wa maisha bora, na nyakati hizi wazazi wanajimudu kimaisha wamependelea kuwapeleka watoto wao katika shule za misingi za kibinafsi. Lakini je, ni yepi anayoyapitia mwalimu wa shule hizo za kibinafsi? Mwanahabari wetu Winnie Wandera ametuandalia taarifa hii kwa kina.
Usikiapo malalamishi kuhusu mishahara ya walimu, mara nyingi kelele hutoka kwa upande wa shule za umma. Lakini shida hii pia inapatikana katika baadhi ya shule ya kibinafsi, tena zile maarufu. Walimu wa St. Kevin Hill Academy Likoni wanasema wamekuwa wakikumbwa na utata wa kutolipwa mishahara yao kwa wakati unaofaa. Hali hii imepelekea walimu kufanya mgomo baridi waingiapo madarasani. Kulingana na mwalimu ambaye hakutaka jina lake liwekwe wazi, alilipwa mshahara wake wa mwezi wa Machi siku chache tu zilizopita, ikiwa ni miezi 3 kuchelewa.
Tukafunga shule, tukakuja tuition. After that tuition tukapewa kitu kidogo kidogo, tukaenda nyumbani. Sasa ile kurudi, tumerudi ndio tumelipwa mwezi wa tatu sasa.
Ningependa kumuhimiza mwenye shule aweze kuangalia maslahi ya walimu, haswa mishahara yao, ili utendakazi uweze kuimarika haswa pale darasani. Pia ningependa kumuhimiza abadilishe mbinu ya kulipa mishahara kwa walimu ili angalau walimu waweze pia kupata mishahara yao kwa wakati unaofaa ili waweze kushughulikia maslahi yao haswa kulipa kodi ya nyumba na pia kupata chakula na kadhalika.
Nilipata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi wa shule hii kupitia simu.
You are telling me that kuna walimu wako kwa seats go slow wapi?
Yeah, St. Kevin Hill Academy, the Likoni branch. They had like
Were you there? Wewe uliona?
Yes, I was there. I even took shots. And I interviewed some of them,
Uliongea na nani?
Some of your teachers.
What were they saying?
They aired out their problems, the problems they are facing in the school.
Then why are they there? That is a private school. Ukiona kuna shida wewe unaondoka. You look for a better school.
Huku akijitetea kuwa taasisi yoyote ile wakati mwingine huchelewa kutimiza jukumu hilo.
Because I know how walimu hulipwa and kama salary imechelewa everywhere, salary huchelewa. Hakuna mahali salary haichelewi. Hiyo hata msiniulize, hiyo wekeni tu the way you want. Not bearing in mind there is no effect that will come out there, manake I'm teaching children. Na wazazi ni watoto ni wa wazazi. So you know some of hawa watu ambao wako sahihi wanafikiria wakifanya vitu kama hivyo they are helping anything or what it. Hata mimi nakwambia anytime get your facts right, we play your part. Hata nipigie simu.
Lakini kulingana na walimu hawa niliowahoji, tatizo halikuanza juzi juzi, na kila wakijaribu kupata suluhu walidai kupewa majibu yasiyoridhisha.
Imekuwa ni shida ambayo ni ya kitambo, haijaanza sasa hivi. Imekuwa tu ni hulka ambayo ilikuwepo tangu jadi.
Kuna wakati yenye tulizungumza tukaambiwa amechange, kila kitu will be different, lakini yenye tunaona ndio maajabu sasa.
Nikiripotia Likoni, mimi ni Winnie Wandera na hii ni Pwani TV.